We kwe huko. Mimi nilikuwa supporter wa Raila Amolo Odinga. Na mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura. Saa hii nimeamua na support William Samoei Ruto. Hata Raila anguke AU, arudi hapa simame Kenya, mimi nitakufa na William Samoei Ruto. Na si wadanganyi. Si wadanganyi. Because wacha niwaambie, saa hii hata Raila anguke AU, akuje hapa Kenya, tuweke Raila hapa, tuweke William Samoei Ruto hapa, baada mtapigia Raila kura. Mtakuwa confused vile mlikuwa confused last time. So hakuna haja niende mbali, bado nitaenda kulazwa hospitali kama last time. Ati kila election mimi nalazwa. Kila election mimi nalazwa. Round hii nataka niingie mahali ambaye hata mimi ni celebrate. Kwani mimi nitakufa kama sija celebrate? Wacheni niwaambie hapa. Saa hii waweka hapo. William Samoei Ruto saa hii vile yako saa hii ndio tumekubali kuna maisha bado ni ngumu. Lakini hata nyinyi mkiona wakati alichukua kiti mliona vile Kenya ile. Hata wakati Uhuru Kenyatta hivi vitu ilikuwa inafanyika. Si ati saa hii ndio maisha imekuwa ngumu zaidi kuliko wakati Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, ndio unga ilikuwa moja ni 100 na unapanga line uchukui mbili. Kwani mnasahau? Si unga ilikuwa 100 hapa na hawezi chukua mbili kwa supermarket. Na sasa hii unga ni mingi, unaweza chukua hata milioni 1 unga kwa supermarket sasa hii. Alafu nyinyi mnakuja hapa mnatuambia ati William Ruto hafanyi kazi. Sasa hii sukari ni pesa ngapi? Sukari ni pesa ngapi? Tuongee ukweli. Tuache mambo ya propaganda.
Wewe mwenyewe uko na ugonjwa wa sukari.
Wacha nikwambie. Sasa hii sukari ni pesa ngapi? Mimi nataka nikwambie saa hii. Nyinyi mnapinga William Samoei Ruto. Nyinyi wache kuharibu time yenu, my friend. Ule jamaa bwana tangu aanze kusimama hajawahi shindwa. Hii 27 ndio mtagongwa mzuri sana. Mada ya pili. Nuru Okanga, wewe nyamaza, wewe hujui siasa bwana. Hii mambo imesemekana hapa ati William Samoei Ruto amepigiwa kelele huko Mandera. Tunawajua nyinyi wale mnapanga William Samoei Ruto apigiwe kelele. Tunawajua mlipeleka watu huko na malori aenda pigia William Samoei Ruto kelele. Na tulijua hii kitu tulijua. Hata ukiona jana hapa, ukiona jana kuna tweet ambayo iliendelea, kuna wale wanapinga wakina mtu kama Gachagua, Kalonzo, hao ndio walienda wakapeleka watu huko Mandera aenda pigia William Samoei Ruto kelele. Na hiyo hesabu hiyo kama ndio sasa mnapiga Kenya hapa, hiyo siasa iliisha. Hiyo iliisha. Nyinyi pangeni tu. Pangeni tu hiyo siasa yenu kupeleka watu na lori mnapea 100. Ati mnaenda kupiga William Samoei Ruto kelele. Kuna wale wafuasi wa William Samoei Ruto hata hapa Jacaranda. Na msifikirie mkipiga kelele ati William Samoei Ruto atakuja kuanguka Kenya. Ha?
Ako na information.
Haina shida, wacha.
Usikubali.
Wewe ni nani unakataa?
Uliza tu bwana.
Amwe ati kuna watu wamebebwa kutoka Nairobi wapelekwe Garissa, Isiolo kupigia Ruto kelele. Government yetu ya Kenya, mimi najua kitambo rais akuje kama hapa Jacaranda, wanakuanga wamefanya ujasusi na wameangalia ground na wameshika ground. Unakumbuka Mr. Speaker, Ruto akikuja hapa Jacaranda, hizi ghorofa zote za Jacaranda zilikuwa na sniper, zote zilikuwa na sniper. So wewe umejua aje ama uko na ukweli gani upinzani ndio imebeba watu kutoka hapa Nairobi mpaka huku Isiolo?
Haya.
Swali nzuri.
Wacha nijibu Nuru Okanga. Umejua tuliona wale tuna compete nayo kama wakina Nuru Okanga, tuliona tukisumbua nao ni kama tunaharibu wakati. Because ukianza kusumbua na Nuru Okanga ni kama unafanya kazi bure. Wacha tu apige kelele yake, lakini siku tukutana kwa debe, hiyo ndio siku mtajua omena ni samaki. Mimi nataka nimalizie hivi. Saa hii ANC imevunja chama yake, imeingia ndani ya serikali kwa UDA. Ndani amefunga chama yake yote.
Hata sisi ODM tutavunja, tutaingia ndani ya UDA kwa serikali ndani. Mimi nasema hapa, hata sisi ODM nasema hapa mbele ya media, tunataka tuvunje chama yetu, tuingie ndani ya serikali ndio vijana wetu wapate kazi. Hiyo ndio iko. Na mimi naongea kama engineer, kama Mjaluo asili. Wale Wajaluo wanapinga serikali hakuna kitu ambayo wanajua. Because vijana wetu ndio wako na shida, wana kazi. Vijana wetu ndio wako na shida, wanataka kazi. Na kama hao watu ndio wanakuja hapa wanapiga kelele na vijana hawana kazi, hii hatutakubali. Mfuate wale watakusaidia mpate kazi, na kazi iko ndani ya serikali. Kazi hayuko kwa position mahali Nuru ako. Wacha Nuru afuate wale viongozi wanapinga serikali na tutapigana nao kama 2027. Thank you.